Kenya imekopa zaidi ya shilingi trilioni 1.4 kati ya mwezi Disemba mwaka jana na mwezi Septemba mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa Taasisi ya Uwajibikaji wa Umma ambayo imeikosoa serikali kwa kile ilichotaja kuwa kuegemea zaidi katika utozaji ushuru badala ya kuzingatia mikakati ya kukuza uchumi. Taasisi hiyo imeandaa kikao kuhusu uchumi chini ya kauli mbiu Okoa Uchumi, ikilenga kupendekeza mbinu mwafaka za kupambana na mzigo wa madeni ya umma na uwajibikaji.
As of 30th September 2023, public debt accumulation stood at 10.3 trillion. Between December 2022 and September 2023 alone, we've borrowed more than 1.4 trillion, representing a 14.6% growth in public debt.
Anytime you hear a cabinet secretary of finance has come forward and has announced that we now have a higher budget than last year, go and moan, because it means you have a higher debt to pay and ultimately higher fees and tax to pay.
The executive has successfully managed to divide parliament among itself. Committees, let's treat you guys well, we'll send projects and roads to your constituencies, and then allow us to lift the budgets, and that blunts the accountability edge.